Rasuluhu almab'uthu rahmatan lil alamin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu watukufu, kwa kuwa muda umebaki dakika chache tu za kuwa hewani, nitabaruku kidogo leo na kumweleza Mtume kwa uchache, kwa sababu yeye ndio aliyetukusanya leo hapa, tukatoa tulichonacho miongoni mwa mali zetu, tukazitoa nafsi zetu, tukaacha majumba yetu, tukaacha kila tulichonacho na tukaihama miji yetu kwa ajili ya kuja kusherehekea na kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtume huyu lazima tumfahamu, na mimi nizungumze katika ile miza ya mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi alivyokuwa na tofauti na mitume wengine. Mtume kaelezwa ni rahmatun lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe Muhammad ila uwe ni rehma kwa viumbe, rehma kwa walimwengu. Na neno alamin limekuja kwa plural, limekuja kwa wingi, kwa jamu, kuonesha kwamba ulimwengu ni namna nyingi. Kuna ulimwengu wa wadudu, kuna ulimwengu wa wanyama, kuna ulimwengu wa binadamu, kuna ulimwengu wa kila namna. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepelekwa hali ya kuwa ni rehma kwa viumbe wote, kwa walimwengu wote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitanguliwa na mitume wenzake waliomtangulia kabla yake yeye. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa tofauti na mitume wengine katika daraja. Yeye ni wa mwanzo kuumbwa, lakini ni wa mwisho kubauthiwa. Yeye ni bora ya viumbe wote na umma wake ni umma bora, na amepelekwa kwa watu wote. Amepelekwa katika umma uliogawanyika mafungu mawili. Kuna ummatu da'wa na kuna ummatul ijaba. Ummatu da'wa ni wale umma ambao bado wanaendelea kulinganiwa mpaka leo, hawajaingia katika Uislamu. Huu unaitwa ummatu da'wa, lakini bado ni ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na amepelekwa katika umma fungu la pili ambao ni ummatul ijaba, umma ambao ushaitikia tamko la ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Huyo ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtume huyu tofauti yake na mitume wengine ni ipi? Mwenyezi Mungu amemfadhilisha, amemfanya kuwa bora, amemfanya kuwa ndio kiongozi wa mitume yote. Mitume wengine haikutetewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imeachiwa nafasi ya kujitetea wao wenyewe. Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam aliambiwa na watu wake, inna lanaraka fi dhalalin mubin, inna lanaraka fi dhalalin mubin, hakika sisi tutakuona wewe uko katika upotevu ulio wazi, umepotea Nuhu wewe, haya mambo unayotuambia sio. Inna lanaraka fi dhalalin mubin, sisi tutakuona wewe uko katika upotevu ulio wazi, wewe si mtu wa sawasawa, umepotea, unaotuletea sio mambo ya sawasawa. Mungu hakumtetea Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasalam, akamwachia ajitetee mwenyewe, akasema ya qaumi laisa bi dhalala, enyi watu wangu nyi, sina mimi upotevu, sikupotea mimi, lakinnani rasulu min rabbil alamin, lakini mimi ni mtume kutoka kwa Bwana wa viumbe wote, mimi ni mtume wenu, sikupotea mimi. Nabiullahi Hud naye akaambiwa vile vile maneno yanayofanana na huyu, akawaambia Nabiullahi Hud anaambiwa na watu wake, inna lanaraka fi safaha, si tunakuona wewe katika upumbavu tu, uko katika ujinga, yani uko nje ya haki, uko sawa. Akajitetea mwenyewe binafsi akasema, ya qaumi laisa bi safaha, enyi watu wangu mimi sina ujinga, mimi si mpumbavu, walakinnani rasulu min rabbil alamin, lakini mimi ni mtume nitokaye kwa Bwana wa viumbe Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema vibaya na watu wake, akaambiwa innaka la majnun, we Muhammad mwendawazimu wewe, wewe kichaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuvumilia, akaingia kati kumtetea, hakumwachia mtume ajitetee mwenyewe kama alivyojitetea Nabiullahi Nuhu, Nabiullahi Hudi na mitume wengine. Mwenyezi Mungu akasema wama sahibukum bimajnun, hakuwa mwenzenu huyo Muhammad mwendawazimu. Mungu ameingilia kati katika kumtetea. Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Mungu bado anamtetea mtume wake Muhammad kwamba sio mwendawazimu. Mitume wengine wamesemwa vibaya na watu wao, Mungu kawaachia wajitetee wenyewe. Lakini alipoguswa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu akaingilia kati akamtetea, akasema mtume huyu si mkichaa, si mwendawazimu, huyu ni mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa utapata tofauti iliyo baina ya mitume wengine katika daraja na baina ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana huruma, mpole, mpaka akapewa sifa ambayo pia Mungu sifa hiyo kajisifu. Pale ilipotokea kisa kule Taif katika kabila la Bani Thaqif, alipokwenda kuwalingania dini, kisha wakamrudisha mtume, wakamsukuma, wakampiga mawe, wakamtoa kiasi cha maili 2 hivi, wakamsakizia watu wahuni wampige mawe mpaka akampasua mtume, akatoka damu, wakamng'oa meno, mtume akatoka damu, nguo zake zikaroa damu mpaka viatu vyake chepe chepe, huku Zaid ibn Haritha akikinga kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anayepiga jiwe yeye anapeleka kifua, jiwe lile limpige kifuani kwake yeye lisimkute mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anayepiga jiwe anakinga kichwa, anapasuliwa yeye ili asipasuke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yale yaliyopenya ndio yaliyomkuta mtume, na mtume akapasuka na damu chepe chepe. Mtume alisema maneno ya huruma sana. Ni vipi wataongoka watu, watafaulu watu wanaoimwaya damu ya mtume wao? Ni vipi wataongoka watu wao wanafikia nafasi ya kuimwaga damu ya mtume wao? Ni watu wa aina gani hawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi makubwa ya mtume wake akampeleka Jibril alayhi salatu wasalam, kamwambie kipenzi changu Muhammad, chochote atakacho ni wafanye hawa watu waliomfanyia jambo la ajabu, nitamfanya. Akaenda Jibril akamwambia, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu anakutolea salamu, anasema omba utakalo utapewa, hata ukitaka wadidimizwe watadidimizwa sasa hivi umma wote huu, hata ukitaka mlima ule na mlima ule wote usagwe sagwe uwasagesage hawa waangamizwe moja kwa moja, sipatikane mtu hata mmoja, hayo yatafanyika. Sikilizeni mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyojibu. Akamwambia Jibril, innama bu'istu rahmatan lil alamin, hakika si mengineyo nimeletwa hali ya kuwa ni rehema kwa viumbe, sikuletwa hapa kwa ajili ya kuangamiza watu. Siko mimi kwa ajili ya kuangamiza watu, mimi nimekuja kwa ajili ni rehema kwa viumbe. Lakini wakati anasema damu zinamwaika za mtume chepe chepe, mtume anasema nimeletwa hali ya kuwa ni rehema kwa viumbe. Sallu ala Taha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kusema maneno hayo kumwambia Jibril alayhi salam, Jibril alishangaa akasema maneno haya, akasema sadaqa man samaka ar-raufa ar-rahim, amesema kweli yule Mungu ambaye amekuita wewe ni mpole mno mwingi wa huruma. Amesema kweli. Wapi? Katika mwisho wa surati Tauba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, raufur rahim. Hii ni aya inaonyesha namna gani mtume alikuwa anasumbuliwa na mambo yanayohangaisha Waislamu, na namna gani mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataabisha na mambo ambayo yanawataabisha, yanawasumbua, yaliyo mazito katika umati wake yalikuwa yanamsumbua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alikuwa ni mpole sana na mwingi sana wa huruma kwa watu wake, mpaka Mwenyezi Mungu akamwita katika aya hii Raufun Rahim, mpole mno, mwingi wa huruma. Na kuna aya inazungumza sifa hizi kumzungumzia Mungu, inasema inna Allaha binnasi la raufur rahim. Hakika Mwenyezi Mungu kwa watu ana sifa hii ya upole, mwingi sana wa huruma. Huyu ndio Mtume Muhammad tuliyemkusanyikia leo hapa katika mawanja haya na kueleza taarikhi yake na sifa zake. Na tija inayotakiwa tuipate ni kuiga tabia zake, kuiga mwenendo wake, namna gani alikuwa na huruma, namna gani alikuwa na heshima kwa mkubwa, kwa mdogo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiheshimiwa na viumbe vyote, hata wale vile viumbe vidogo vidogo, mifugo midogo midogo iliyokuwa kwa Mtume pale akifuga kuku wale ambao mtu akiishi katika nyumba yake hakosi kuwa na kuku, hawezi kukosi kuwa na njiwa, hawezi kuwa na vitu kama hivyo, mbuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa navyo. Lakini utawajua mbuzi, utawajua wale mbuzi au kuku pale nyumbani kwake kwamba Mtume yupo, hutasikia kelele ya kuku yoyote kusema kitu chochote, hawiki wala fanyi chochote, kwa sababu ya kumheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akitoka Mtume kuku watakuwa kwa. Mtume akiingia kuku wote wanakuwa kimya. Hii ni kuonesha utukufu wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu watukufu, tumtukuzeni Mtume, tumshangilie Mtume, tufurahi na Bwana Mtume, na huu ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maulidi maana yake ni kiwanja cha watu kukusanyika kwa ajili ya kueleza historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tupate kuiga mazuri yake aliyoyafanya, mafunzo yake aliyotufundisha, makatazo yake aliyotukataza tujiepushe nayo. Amekuja Mtume akiwa na huruma sana, anataka sisi sote tuingie peponi, na akatufundisha vitu vingi ambavyo vitasababisha sisi tuingie katika pepo. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimeambiwa bado dakika 7, niendelee kidogo. Waislamu, Mtume sifa zake ni kubwa, na kama nilivyozungumza ile tofauti yake na mitume. Hassan ibn Thabit amesema maneno mengi sana, akaelezea sifa ya Mtume sana na uzuri wake Mtume sana, kuonesha Mtume ni mtu wa aina gani. Inakuwaje sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaona taabu mazazi ya Mtume kuyaadhimisha, lakini mtu anaona raha kujiadhimisha yeye mwenyewe au kuadhimisha hata mwanawe, anafanya birthday ya mwanawe, lakini anashindwa kufanya birthday ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu anategemea apate shafaa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima tumpende Mtume, tuwe naye bega kwa bega. Na Mtume akasema, man ahabbani kana ma'i fil janna, yoyote anayenipenda mimi atakuwa pamoja na mimi katika pepo. Anayempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa pamoja na Mtume Muhammad peponi. Hata yule mtu mmoja aliyosema, ya Rasulullah, ni vipi mimi, ni katika daraja gani mimi nitakuwa katika pepo? Akasema, nipende sana. Mwenye kunipenda sana mimi nitakuwa naye bega, bega, bega kwa bega katika pepo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimeona leo nitabaruku na kueleza habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tufahamu uadhimisho na utukufu na ukubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika maadhimisho yetu ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeeleza katika hadhara mbalimbali ambazo tumezipitia mambo ya mipango, mambo ya maendeleo aliyotuelekeza Mtume sallam. Ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuondoke hapa tulipo, twende katika masuala ya maendeleo. Na Mtume ametufundisha vitu vingi, ametufundisha makarimul akhlaq, tabia njema, tuwe na tabia nzuri. Watu wakiwa na tabia nzuri wanakuwa ni watu wameneemeka. Watu wakikosa tabia nzuri wanakuwa ni watu wa ajabu. Na ndio maana Mtume akasifiwa na tabia nzuri, na ndio tabia ya ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akamsifu akamwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim. Ni katika kuonesha kwamba tabia ndio kitu kinachouokoa umma, tabia ndio kitu kinachowaweka watu katika nafasi kubwa, tabia ndio inaweza kuwaletea watu maendeleo na wakawa watu bora katika ulimwengu, ni kwa sababu ya tabia peke yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia njema na ametufundisha tabia njema, na anasema ameletwa kwa ajili ya kufundisha watu tabia njema. Ummati Muhammad itakuwa ni ajabu.
Kwa tabia zao za ovyo ovyo, wamejaa fitna, wamejaa unafiki, wamejaa hasadi. Ukimwambia baba Muislamu ameswali, mtu anaswali sasa hivi anatoka msikitini anakwenda katika jobless, anakwenda maskani anasengenya, lakini katoka kuswali swala tano, kaswali sasa hivi swala tano, kisha anakwenda jobless, anakwenda anasengenya, anafanya unafiki, anafitinisha, anapeleka maneno kwa tajiri, anapeleka maneno kwenye nafasi ya mwenzake kule serikalini ili aondolewe katika nafasi yake. Wewe utakuwa katika hali gani siku ya Kiyama mtu wa namna hiyo? Utakuwa wapi mtu wa namna hiyo? Hasadi haitakuingiza peponi, unafiki haukuingizi peponi, fitna haitakuingiza peponi. Tuache fitna, tuache unafiki, tuache mambo ya hasad, tuache sihiri. Sihiri hatutakiwi vile vile. Tuwe watu wema, tumwige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwe watu wema, tuwe watu wa kheri kama alivyokuwa mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu hawapendelei kheri, hata Mtume hakupendelewa kheri na baadhi ya watu wakamfanyia hasadi mbalimbali, mpaka Mwenyezi Mungu akamletea sura mbili, Qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, katika kuonesha kuna watu wa mahasid. Mbele akasema wa min sharri hasidin idha hasad, kuonesha mahasidi wapo, hawataki maendeleo. Ukiwa kuna maendeleo tu, ba wataweza wapi? Wanataka kujenga Simba Kwata complex, hawawezi kitu chochote. Maneno maneno, siku mbili tatu yatakwisha yale. Watu wanataka kuanzisha zahanati, ba wataweza wapi? Zahanati mchezo. Anasema yeye maneno yale, wala hana mchango wote mtu yule. Mtu wa namna hiyo ni mtu wa sampuli gani? Ana Uislamu gani? Uislamu sio kitu cha mchezo. Uislamu unatakiwa watu watakate, watakate kweli kweli, waondoshe uchafu katika nyoyo zao, waondoshe hasadi, ndio maendeleo yatapatikana. Waondoshe unafiki, maendeleo yatapatikana. Waondoshe fitna, maendeleo yatapatikana. Waondoshe kusemana, waondoshe kuvitumia vyombo vya habari vibaya, kuingia katika mitandao watu wasema sema huyu kadha huyu kadha, alafu Mungu achukue pepo ambaye ingia katika Jannatul Firdaus. Wewe unaozungumza watu katika mitandao ovyo, wewe mtu ambaye unasema mambo ya ovyo ovyo, turejeeni, fatubu ila Allah, tubuni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, kwa haya niliyozungumza nitakuwa nimeeleweka uzuri katika kumsifu na kumwadhimisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nafaliwa kusema kwamba leo kwa kuwa haya maulidi mimi ndio ya kwangu kama mufti, yameitikiwa sana. Niwashukuru Waislamu wote kwa ujumla, niwashukuru hata wasiokuwa Waislamu ambao wamehudhuria hapa, lakini nimshukuru naibu waziri wa nishati kwa kushirikiana na kamati yetu hapa na shekhe wetu wa mkoa katika kuhakikisha kwamba maulidi haya yanasimama vizuri. Lakini vile vile tumshukuru vile vile kijana wetu Abdul Majid, mkurugenzi wa CRDB, ambaye naye amejitahidi sana katika kuhakikisha kwamba maulidi haya yanasimama. Lakini washukuru wote walionyosha mkono kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maulidi ya Bwana Mtume Muhammad yanasimama vizuri. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.